Mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, nakukaribisha kwenye kipindi chako ambacho tuna siku kadha wa kadha hatujakutana na watazamaji wetu, lakini leo siku hii ya Jumamosi Mungu ametujalia masaa ya jioni, nikampata rafiki yangu ambaye namuita rafiki kama anavyopenda, maana ukweli sijawahi kutana naye. Nimemuomba angalau tuzungumuze mawili matatu, akakatizia safari yake kama unavyoona mpaka na begi, akasema hamna tatizo. Kwa hivyo bila kwenda zaidi ya hapo, hiki ni kipindi chako kipendacho cha Injili Mtaani. Tunakutana na watu wa dini mbalimbali kwa kuweka umoja na kuzungumza maneno bila ugomvi, bila tatizo. Na rafiki yangu, mgeni wangu katika eneo hili, rafiki yangu anakuita nani?
Ananiita Rajab, Rajab Charo.
Rajabu nani? Rajabu Charo. Rajabu Charo, samahani sana kukusumbua. Kwanza naomba samahani, maana ukweli hata nafikiri umeshtuka vile nimekwambia bwana, mimi ni mhubiri wa Injili na wewe ni Muislamu, lakini siku uso wako haukuonyesha hasira, ndio kwa sababu nimevutiwa kuonyesha kwamba nazungumza na Rajabu ambaye amestaarabika. Rajabu, kama ulivyosikia katika usemi wangu, mimi ni Mkristo na kazi yangu ndio hiyo, umesikia. Wewe Rajabu, hili ni jina ama jina hili linaambatana na dini yako? Ya maana yake wewe ni Muislamu au ni Mkristo?
Mimi ni Muislamu.
Wewe ni Muislamu. Vizuri sana Rajabu. Sasa Rajabu, pengine ukiwa utakuwa na swali usisite kuniuliza, sawa, kwa muda mfupi hivi. Na mimi nikikuuliza swali, maana hapa ni urafiki. Ukiona kuna jambo ambalo nimekuuliza hulijui, hakika si dhambi kusema silijui. Na mimi Rajabu, kama utaniuliza swali na kuhakikishia silijui, nitakwambia silijui. Kwa sababu gani nasema hiyo Rajabu? Kabla hatujaendelea hapa, mimi natumia Biblia, lakini pia kuna Qur'an. So unaona vitabu viwili. Kwa hivyo hiki ni kitabu chako unachoamini, na hii ni Biblia nayoamini, si kweli? Kwa hiyo majibu sahihi yanatoka katika vitabu vingapi? Viwili. Sasa Rajabu, ulizaliwa katika Ukristo, I mean katika Uislamu, ama umezaliwa katika dini gani?
Mimi nilivyozaliwa wazazi wangu walikuwa hawana dini,
Rajabu, ukizaliwa wazazi wako walikuwa hawana dini katika kumbukumbu zako. Jamani, naomba msikize Rajabu kwa makini. Ameanza na pointi nzito. Ndio nikasema uso wa Rajabu umeonyesha amestaarabika. Mtu humjui, unamuomba mjadiliane na unamuuliza swali anajibu bila kigugumizi. Rajabu, wazazi wako ukizaliwa walikuwa hawana dini.
walikuwa hawana dini.
Mmezaliwa wangapi, baba na mama?
Tulizaliwa wawili.
Mmezaliwa wawili tu. Na kwa bahati nzuri, sijui ni mbaya ama ni nzuri, lakini kibinadamu ni nzuri, wote mko hai.
Sote tuko hai.
Asante sana kwa Mungu. Na wazazi wapo hai?
Wazazi tumebakia na mama tu.
Oh, baba alitangulia, wanasema ametangulia mbele ya haki. Kwa hivyo wazazi mkizaliwa nyinyi, mmezaliwa nyinyi wawili, mkijua, mkiona wazazi hawana dini, si Wakristo si Waislamu. Sasa tuseme hawakuwa Wakristo, hawakuwa Waislamu, ni dini gani waliokuwa nayo? Mfumo gani wa maisha walikuwa na utembeza? Maana usipokuwa na Mungu ama na dini, kuna maisha mengine unaweza ukawa unatembea nayo, unaweza ukakumbuka.
Mimi nilivyokuwa nainukia hivyo, nilikuwa nikiona ni wale, yani akitaka kuomba yani kama hivyo, kuchukua maji kwenye
Naam, naam. Anaomba, anachukua maji kwenye kama vile
ile lugha ilikuwa kata,
naijua wewe ukizungumza sio tu kosti. Kwa hivyo ukizungumza mimi nitaelewa. Ndio, anachukua kwenye kata ile, sio?
alafu yanyunyizia chini, alafu kuna maneno nilikuwa naona yanyunyizia chini, alafu kuna maneno yake yaongea.
Anafanyaje? Ananyunyiza chini. Wewe ulikuwa unaona? Anasema maneno yake. No, ulikuwa unafuatilia fuatilia kusikia anasema nini, ama ulikuwa unaona tu unatulia tu? Maana unaonekana wewe Rajabu ni mtulivu. Ni kama
Sikuwa nafuatilia sana vile. Sasa
Kwa hivyo wazazi, baba amelala, si kweli? Amelala katika hiyo hali ya kwamba hana dini.
alikuwa na
Amefariki akiwa hana dini.
Na mama vile amebaki, je, yeye ana dini? Unajua sijafika kwako. Mama je, ana dini? Ameingia dini yoyote ya Uislamu kama wewe?
Ah, mama hajaingia dini.
Hajaingia. Sawa sawa, tuachane na wazazi, moja ametangulia mbele ya haki na moja yupo. Basi moja maadamu yupo, si hakuna kitabu kinachosema ewe ni Qur'ani, ewe ni Biblia, haijasema tudharau wazazi. Si ni kweli?
Kweli
Qur'an nasema heshimu wazazi, Biblia nasema tuheshimu wazazi. Kwa hivyo awe ni pagani awe ni nani, unamheshimu, ila akikwambia abudu sanamu, hapo ndo unamjibu kwa lugha nzuri, kwambia baba ama mama, hapo kidogo naomba samahani, si ni kweli?
kweli
Sasa Rajabu, umezaliwa katika familia ambayo haina dini,
kweli,
ukakuwa hakuna dini,
ndio.
ilikuwa kwa vipi sasa ukaingia katika dini ya Kiislamu? Hapo ndio nataka mtazamaji na mimi tupajua angalau kuwa free.
Wakati nikiwa shule kulikuwa kuna rafiki yangu ambaye alikuwa ni Muislamu.
Ndio.
Sasa yeye alikuwa kila Ijumaa anaenda msikitini, kila Ijumaa yaenda msikitini. Sasa yeye ndo alishawishi siku moja tulikuwa tunatoka Ijumaa.
Naam.
Sasa mimi wakati huo alikuwa yeye akitoka aenda msikitini, mimi nilikuwa natoka shule pia naaga naenda msikitini, na mimi pia naenda nyumbani.
Huyu rafiki mlikuwa pamoja naye kabisa, mnapendana, anakwenda msikitini unamuona, mwisho ukavutiwa.
Kabisa. Kweli. Eh,
Ulivutiwa kwa ushawishi ama kwa vitendo? Yaani kwa maneno ama kwanza ulivutiwa kwa vitendo?
mimi nilikuwa na vitendo vyake.
Vitendo vyake. Ehe. Alikuwa anakuonyesha vitendo vizuri, mkarimu,
Alikuwa kweli kabisa.
ukavutiwa.
Nakutana naye na venye naona dini yake pia nilipenda yani. Sasa kwa yeye alikuwa yatoke Ijumaa kwenda msikitini. Sasa mimi nilikuwa tulikuwa tukitoka wote Ijumaa, lakini mimi nilikuwa sifiki msikitini.
Ndio, ndio. Oh, wampeleka hivi, wamsindikiza, wana rafiki sio?
Eh,
Yuenda anaswali kama Ijumaa, akimaliza salatu Ijumaa anakukuta pale ulipomsubiria, mnaondoka.
eh, naondoka.
Ehe.
Sasa hiyo iliendelea kwa muda, manake mwanzo nilikuwa naogopa si ile kuswali, si
Maana hujasilimu wakati huo hujasilimu sio?
sijasilimu.
Lakini una ehe.
Sasa kaendelea hivyo hivyo mpaka kuna wakati akaja akanikutanisha na ustadhi
Ustadhi wa eneo hilo.
wa ile eneo,
Ehe.
sema huyu rafiki yangu huwa anaja naye hapa, lakini hafiki, sijui huwa yaogopa nini. Mshawishi tuingie, lakini yeye
Wakataa.
akataa. Sasa yule ustadhi bidi akaniongelesha, akaniambia basi acha nikajifikirie, alafu nikija nitakujibu kama nitasilimu ama nitakataa.
Na ustadhi naye katika kuongea na wewe pia alionyesha maneno matamu, maneno mazuri, ama alionyesha kama yani vile ulivyokata kusilimu kwa hiyo siku, alionyesha hasira ama alitulia?
Yeye alitulia tu,
Alitulia. Ehe. Kwa hivyo ukenda ukarudi nyumbani kule shuleni ukajihoji,
nikarudi tena nikajifikiria mwenyewe mpaka hiyo juma ilipofika tena,
Ukajifikiria, naam. Hii juma nyingine sasa.
hiyo ilipofika, nikamwambia rafiki yangu, kwa leo naomba muende kumaliza kuswali, naomba tufanye bidii na ule ustadhi, nataka naomba nisilimishe,
Baada ya kujihoji mwenyewe.
naomba nisilimishe.
Ehe.
Sasa yeye akaenda msikitini shura, akaenda kuswali,
Ijumaa.
kutoka kaja mpaka mahali nilikuwa, kaja tukasimama simama hivi, akaniambia nimeongea na ustadhi, lakini ananiambia tumngojee muda kidogo aende zake.
Ndio. Ndio.
Kakaa pale kwa muda kama nusu saa hivi, alafu yule ustadhi alikuja aja akatokezea kwa mimi niko tayari sasa hivi kusilimu.
Naam.
No, ulikuwa unasikia kabisa uko tayari, una pingamizi, umependa.
Nilikuwa niko sawa kabisa.
Naam.
Sasa hapo ndo akachukua tukaenda msikitini hapo, kaenda akanisilimisha. Kani hiyo nitakuwa nahudhuria madrasa.
Madarasa ndio. Akakushauri ustadhi kwamba vile umesilimu utakuwa unahudhuria madarasa. Na uliposilimu Waislamu walikupokeaje? Wenyeji pale kwanza rafiki yako alionaje? Kwanza rafiki yako alifurahia?
Rafiki yangu alifurahia sana, maana ustadhi pia alifurahikia, maana mpaka wao ndo walimpa kanzu ile ya kuswalia, kanzu na ile na kofia, alafu na ile
Na ustadhi akafurahia? Na Waislamu wa pale? Naam. Uliposilimu akakupa kanzu moja kwa moja free na kofia free. Ile juzuu ile ya kuanzia madarasa alif be ukapewa free.
nikapewa.
Ndio. Na wakakuahidi kukusomesha madarasa pia free, ama walikwambia utalipa
Hiyo madrasa hasa mimi
kuhudhuria?
sikuhudhuria.
Maana kwa sababu ya masomo ama
Najua tulikuwa tukiishi mashambani, sasa kazi za nyumbani zilikuwa zinabana,
na ndio kuweza kuhudhuria madarasa.
sikuweza kuhudhuria. Nilikuwa nahudhuria tu ikifika muda wa kwenda swali, alafu kwa yani msikitini naenda tu Ijumaa, sababu msikiti uko mbali, ulikuwa huwezi enda ile kama saa 7, saa 10 kumi na mbili saa, yaani ikifika ile muda wa kuswali kwa kuswalia nyumbani, mbali.
Yeah. Okay. Yeah. Maswali maana msikiti uko mbali. Yeah. Na ulipo samani kidogo, unaweza ukakumbuka tangu usilimu ni miaka mingapi vile? Unaweza ukawa na kumbukumbu? Maana binadamu husahau kwa kukadiria tu, pengine kwa haraka haraka vile.
Tokea nisilimu mpaka sasa hii
Naam.
kama miaka 12.
Oh, miaka 12 tangu usilimu utoka katika maana sasa siwezi kusema utoka katika Ukristo, maana umezaliwa katika ama sivyo?
Ndivyo.
Mtazamaji anaitwa Rajabu, tumekutana na mimi naomba watu aina hiyo unawapa nafasi wanaelezea, ili pia na wewe ojihoji kwamba ni nini unachojifunza kutoka kwa Rajabu. Umemsikia Rajabu. Sasa umesilimu, ndugu zako, ndugu yako ni sijui ndugu ama dada?
Dada.
Dada. Na dadako pia alikufuata?
Dadangu hakufuata.
Na mama, oh, sorry, mama umesema hajakufuata. Sasa dada hajakufuata katika Uislamu. Yeye alifuata dini gani?
Yeye alifuata dini ya Kikristo.
O, yeye mwisho hakufuata dini ya baba ya wazazi ambayo si ya Mungu, ni ya kumwaga maji chini tuseme, sio? Na ndio hivyo mfumo wao. Mimi nasema tusiwatukane kwa sababu huenda hatujawafikishia, si ni kweli? Hatujawaambia. Uwezo ukasema mamangu alikuwa mbaya, wewe ushamwambia? Hapana. Pengine ukimwambia polepole atajua. Kwa hivyo dadako yeye akaamua akaenda katika Ukristo. Na huko alipokwenda katika Ukristo ameshikilia Ukristo.
Ameshikilia Ukristo mpaka leo.
Ameshikilia Ukristo mpaka leo. Na nitakuuliza swali la si zuri, kati yako na yeye wewe nani mkubwa vile? First born wako wenu, first born.
Ndio mimi.
Wewe ndo wewe. Ah, sasa maana kwa nini nakuuliza hivyo? Wewe sasa ni Muislamu miaka 12, yeye ni Mkristo. Mmoja katika nyinyi, wewe kaka na dada, kuna mmoja amewahi kuelezea mwenzake uzuri wa dini yake. Wewe Rajabu na yeye dadako, nani mmoja wenu mumewahi kuchukua muda mkaketi ukaambia dada, hebu mimi ninakuelezea uzuri kidogo, hata kama sijausoma Uislamu vizuri, uko hivi hivi. Ama yeye akachukua nafasi sema, ah, kaka, hebu njoo nikwambie Ukristo uko hivi. Kuna mmoja amechukua na hatua kama hiyo kweli? Hamna. Lakini mwapendana.
Kabisa.
Yeye akija pale nyumbani unasikia anaimba nyimbo zake, sio?
Kabisa.
Wamesikia tu.
Sikia.
Lakini kukwambia ana Biblia, by the way, ana Biblia nyumbani dada.
Na Biblia.
Na yuaisoma.
Huwa namuona akisoma.
Wamuona akisoma. Lakini angalau kukwambia chungulia. Okay, ni vizuri sana. Sasa turudi Rajabu, turudi nyuma kidogo. Before uingie katika Uislamu, ulikuwa umewahi kuingia katika Ukristo ama uko shuleni hakukuwa na Mkristo yote pia aliyekuvutia Ama aliyekwambia habari za Ukristo, ama ulikuwa hujawahi kusikia mambo ya Ukristo kabisa?
Kumbuka hapo nyuma kabisa nilikuwa mdogo.
Naam, Rajabu.
Hapo nilikuwa nikifuata wenzangu kesha.
Unawafuata kesha pia.
Kesha.
Wewe si Mkristo hujaamua, lakini unawafuata.
Haya, sasa ilikuwa ni ile kwa kijiji kuna vijana ile
Najua ile vijana
wanaenda sasa, ilikuwa ni ile kuwafuata, yani naenda kesha hapo, naenda unakesha, ikifika mida ya kurudi narudi, pamoja na
Naam. Naam. Mnakwenda katika ile kesha, kuna kitu chochote wakumbuka pengine kiliwahi kukuvutia chochote tu? Maana kusema kweli ni kitambo, utanisamehe kuuliza maswali ni kitambo, lakini kidogo tu unaweza kukumbuka, kwenye kesha kulikuwa na kitu fulani kilinivutia.
na hapo
Ukumbana kitambo kwa mdogo, na ulikuwa ushapenda kwenda kesha, sio?
nilikuwa naenda
Unaenda tu maana wenzako wanakwenda. Na katika ile kesha pia wenzako wale wa Kristo na udogo wenu hawakupata mtu yoyote, pasta yoyote, mwinjilisti yoyote wa kukwambia neno lolote la Mungu la Biblia, hukupata.
hapo sikupata.
Maana pale mlipokuwa mnakakana kwamba nyinyi hamkuwa na dini, lakini eneo la pale si kulikuwa kuna Wakristo. Hata si kwamba walikuwepo, si wapo mpaka sasa hivi na makanisa yapo,
Wapo mpaka sasa, makanisa yapo.
lakini hakuna Mkristo yoyote wa ngazi yoyote wa cheo chochote umewahi kumuona akakutafuta mkaketi kama hivi mimi nimekutafuta, tumekutana, akakuomba tujadili neno la Mungu? Hakuna,
Kwa wakati huo sikupata.
hakuna. Kwa hivyo ulipokwenda kule shule ukakutana na rafiki wa Kiislamu ambaye yeye alikuonyesha uzuri wa dini yake kwa vitendo, sio? Kwa hivyo kwa hapa tusipotuwe wazi, tukiwalaumu wa Kristo utakuwa na makosa kwa maoni yako, maana wapo wanakuona hawana shughuli, sio? Ama shule ile ilikuwa ni Waislamu tupu,
Shule ile ilikuwa na Wakristo.
ilikuwa na Wakristo na pia ilikuwa na marafiki wa Kikristo pia.
Ilikuwa nayo, lakini tuseme mashambani kama kule kwenye nimekulia, kwa yani vijana wengi walikuwa wenye hawana dini,
Naam. Vijana wengi hawana dini,
walikuwa hawana dini. Sasa kidogo kidogo tu walikuwa wanakienda msikitini, kama vijana wavulana kidogo walikuwa wakienda msikitini, lakini
au wa Kikristo walikuwa hawaende makanisani.
walikuwa si ilikuwa ni
Na mtazamaji, mpate Rajabu vizuri, pointi nzuri. Hawa vijana wa Kikristo ambao alikuwa nao hawana dini, hawaende kanisani. Wale wachache wa Kiislamu wale wao walikuwa wanakwenda wapi? Msikitini. Pana pointi kubwa sana. Uwezo hata kama ni rafiki yako anasema ni Mkristo haende kanisani, uwezo kumfuata, si ni kweli?
kweli
Na kuna huyo Muislamu anakwenda msikitini, lazima ungemfuata. Ndio hapo nikakwambia, unaona lawama. Lawama hapa hatuwezi kuwa laumu Waislamu, si ni kweli?
kweli,
Ni lawama ni kwa Wakristo ambao wanasema ni Wakristo. Maana ukiwauliza wangesema ni wapagani kweli? Wangekwambia ni Wakristo, lakini hawaende kanisani. Waislamu wanakwenda kanisani. Sasa tukimalizia malizia maongezi yetu, rafiki yangu Rajabu, huu Uislamu sasa umeingia mpaka hivi ninavyoongea na wewe, tarehe ngapi leo? Tarehe 18 vile mwezi wa 6 mwaka wa 2022. Bado unaushikilia Uislamu ama umeanza kuyumba yumba vile?
mi bado nashikilia Uislamu,
Unaushikilia Uislamu, unaupenda Uislamu
naupenda Uislamu
na unaona kwamba utazidi kuusoma uelewe Uislamu, ama ukipewa nafasi nyingine kwa Mkristo kama mimi, tunaweza tukawa angalau pia ni kuonyesha, maana ulikuwa na rafiki, ni kweli?
kweli,
Rafiki akakuonyesha uzuri wa nini? Wa Uislamu.
Uislamu.
Kwa bahati mbaya, mimi nasema ni mbaya, Marafiki waliokuwa nao wa Kikristo hata siku moja muko nao hawakuonyesha chochote. Sasa mimi leo nikikuomba owe rafiki yangu na mimi unipe urafiki yangu tu na utu uzima wangu, angaa tuwe tunakutana, maana tumekutana hapa, sijui kama huwa unapatikana maeneo haya ama umefanya kupitia tu
Ya, huwa anapatikana
wapatikana vile. Kwa hivyo tuseme niombe kwamba pengine tuwe tunakutana na mimi nianze kukuonyesha. Sijakwambia utoke. Maana hata yule Muislamu na hakika kwanza hakukwambia utoke, si ni kweli?
kweli
Alikuonyesha vitendo.
tena
Na mimi nianze tuna share, tulinganishe Qur'ani, si ni kweli? Maana Waislamu wanaamini sana kitabu gani?
Qur'an.
Qur'ani. Na kwa bahati nzuri ama ambayo umesema hujabahatika kwenda madarasa, lakini uzuri Qur'ani siku hizi ziko, unaona hapa Kiarabu, hapa ni Kiswahili.
Kiswahili.
Kwa hivyo kama hapa patakuwa na tatizo, tunajifundisha upande wa Kiswahili, sawa. Haya. Pia uzuri wa Biblia Kiswahili, ukitaka Kiingereza ipo, kwa sababu tukitembea na Hebrew ama Giriki tusidanganyane, watu wengi hawajui Giriki na Hebrew, na ni vizuri tusome lugha ambayo tunaielewa, tunaifahamu, tutaipenda. Je, nikiomba kwamba siku moja nikikuona ama tuagane tu tuwe tunakutana na mimi nikuonyeshe kwamba kuna watu mtu ni tofauti na yaliyomo. Unajua mtu anaweza akawa ni Mkristo, si ni kweli? Hakuna mtu anaweza akasema si Mkristo Rajabu, si unajua kila mmoja atakwambia ni Mkristo, lakini kumbe haende kanisani. Na mimi nikuombe, pengine tunakutana kama vile tumekutana siku ya leo, tuna share neno, tunaangalia Qur'an nasema nini, Biblia nasema nini. Maana mfano wa kusema hivyo, ukiangalia ndani ya Biblia, mfano tu nikupatie mfano, inamtaja kuna aya mfano kitabu cha Mwanzo. Na umewahi kusoma Biblia kabisa kabisa tangu uzaliwe?
Shaisoma.
Ushaisoma, lakini ulikuwa unasoma kama gazeti ama kuna kitu kilikuvutia?
Kwa nikiona pengine ishawekwa mahali kama hivyo nashika hivyo
Kama mtu ameweka mahali unashika. Sasa mfano kuna kitu nikuonyeshe kwa nini nasema hivyo, kwamba kuna umuhimu wa kukutana. Hiki ni kitabu cha Mwanzo, miongoni mwa vitabu vya Musa. Kuna hii sura ya 16. Kuna neno hapa, sura 16 inasema, basi Sarai mkewe Abraham. So Abraham namjua hata kwa Qur'an ametajwa. Basi Sarai mkewe Abraham hakumzalia mwana, naye alikuwa na mwana mjaka na mwana alikuwa na mjakazi Umisri, jina lake Hajir. Hicho kisa mmewahi kusikia? Hajir, Sara, Ibrahim. Habari ya Ibrahim. Maana yake ya kuleta Ibrahimu ni hivi. Ibrahimu tunaona kuna mtoto wake anaitwa Ismail. Umewahi kusikia? Na pia ndani ya Qur'ani tunamuona kuna Ibrahimu. Sasa ninachosema Ibrahimu kwa wale watoto wake wa haraka wanaojulikana wa haraka ni Ismail na Isaka. Umewahi kusikia kitu kama hicho? Kwa hivyo tukisema kwamba kwa imani ya Kiislamu nyinyi kiimani mmetokana na Ismail. Sio umewahi kusikia hivyo? Sisi kiimani Isaka. Ili tukikutana tuwe tunaangalia, je, ikiwa tunasema babu yetu kiimani ni Ibrahimu, Waislamu wanasema, sisi Wakristo tunasema, sasa tofauti zetu ziko wapi? Umeelewa target yangu? Tunafundishana polepole, tunajadiliana polepole. Sasa kitambo tufike kwa Yesu, kwa Muhammad ama Isa, mnamuita Isa, tayari tushamega kujua tofauti zetu ziko wapi, na ili neno halijadiliwe kingumi ama kimatusi. Wewe unakubali tujadiliane maneno ya Mungu kingumi kweli? Kimatusi? Si ni kiupendo, kwa furaha. Je, nikiomba muda kama huo, mimi mwenyewe niko tayari kukutafuta kwa vile utakavyonifungulia mlango ruhusa, maana hapa ni pazuri sana. Je, utakubali ama nitakuwa nimekukwaza?
nitakubali.
Utakubali, maana sitaki nikukwaze. Na wewe Rajabu, kabla hatujamaliza, vile umekubali, una swali lolote ambalo kuna kitu umeona kwa Wakristo upendi, unaweza ukauliza swali lolote nione kama anaweza akajaribu kulijibu swali lolote tu ile ambalo pengine linakusumbua sumbua. Siseme mimi ni mtaalamu, nakusumbua sumbua, ulielewe elewe, angalau tuligusie kisha tumalize. Ama utakwenda kuiandaa hayo maswali?
Nitakwenda kuandaa maswali.
Utakwenda kuiandaa. Unaniahidi kwamba unakwenda kuandaa maswali yale ambayo unaona hayakuvutia sana mtu kukwambia mambo ya Ukristo, sio? Sasa mimi Rajabu nakuomba kwa hisani yako, nenda uandae hayo maswali vizuri, sawa? Na tukitoka hapa tuagana tukutane vipi, ili ukija na mimi, si mimi leo ndio nimekuuliza zaidi. Kwa hivyo ukija mimi niulize wewe.
Nitakuja nitakuuliza.
Ni kweli, ili na mimi nisikie maswali yako kama nitajibu, lakini nitatumia vitabu viwili kujibu, sawa?
Sawa.
Yeah. Kwa hivyo una jambo la kusema pengine tumalize hapo. Kipindi hiki ni kizuri ama ni kibaya?
Kipindi ni kizuri.
Ni kizuri. Kwa hivyo tukutane wakati wote. Jamani, tumekuwa na Rajabu rafiki yangu, mmesikia azaliwa katika familia ya kipagani na mamake bado yuko hai, dadake yeye ameingia katika Ukristo, yeye akaingia katika Uislamu, na tumekubaliana bila kulazimishana, tunatafutana, anakwenda kuandaa maswali aje aniulize, na hayo maswali mimi sitaweza kumjibu ila Mungu akiniongoza. Asante sana kwa muda wako, tukutane siku nyingine. Rajabu, ubarikiwe sana katika